Mzazi kama mzazi imempeni kwenye moyo. Sijui umenielewa, imempeni, imemuuma.
Imemoma.
Inakuwaje kutokana yule bado mdogo, Khadija Kopa anategemea wajukuu. Kwa baadaye. Sasa kama baba kila siku ingiza toa ingiza toa huku na huku wavino na baa, ulifikiri inakuwaje? Diamond wamepigana busu, sijui Diamond wamekulana romance. Mama mkwe anaona vile vitu, atajisikiaje?
Hivi ungekuwa wewe ndio Zuchu ungeweza kuvumilia?
Yaani mimi kwanza jamani, ambacho hujui mimi moyo wangu mdogo.
Moyo wako mdogo.
Kaka, mimi moyo wangu mwezio mdogo kabisa.
Okay.
Yaani hauwezi kuhimili vitu vizito. Yaani moyo wangu mdogo. Mimi nikikwambia moyo wangu ulivyo kama wa kuku. Tena kama kuku wa broiler, yaani bora wa Kiswahili kidogo ana uvumilivu. Mimi moyo wangu mimi mdogo kabisa kama kuku wa broiler. Mimi vitu vizito mimi si vitaki. Mambo sijui moyo wangu mimi kuchezesha chezesha, moyo wangu pate kreki aka. Moyo wangu mdogo, mishipa ya damu iliyokaa kwenye moyo wangu midogo kabisa. Kwa hiyo ukiuchezesha kama huo inapasuka siponi. Kutokana kwenye mapenzi kakaangu, mapenzi kitu kingine. Wewe una moyo wako, mimi na moyo wangu, kila mtu ana moyo wake. Inategemea moyo wako unapeleka moto kiasi gani. Sijui umenielewa, inawezekana mimi moyo wangu unamiliki system charge 20%, wako 80%, mwingine asilimia ngapi? Kwa hiyo siwezi kulaumu asilimia kubwa, huyu Zuchu bwana anamng'ang'ania Diamond vina hivi. Mwenyewe kashakwambia king'ang'a. Wewe unajua moyo wake una asilimia ngapi?
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Yes. Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Ni time nyingine tena tutakusogezea yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku leo tupo na Mama Vintishi hapa. Usio bwana, na issue kubwa ni kuhusu mama yake Zuchu. Mama yake Zuchu bwana anataka mwanaye atoke kwa lebo ya WCB Wasafi kwa sababu anaona kama anazalishwa fulani hivi. Yupo lazi kulipa gharama zote ili Zuchu awe huru, asiwe na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano na wanawake wengine. Kwa hiyo mamake mzazi apendi hicho kitu kitokee kwa mwanaye, kwamba kila siku ni kalenda kwamba atamuoa, kalenda ambazo hazijawahi fikia hata siku moja. Mambo vipi?
Kwa mzima.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Okay. Umemsikia mama yake Zuchu anataka mwanaye ajiondoe pale.
Nimemsikia uchungu wa mwana ujue mzazi. Yaani ambacho hujajua mzazi yoyote. Yaani ukitaka kujua hasira za mwanamke, mchokoze mtoto wake. Sawa eh?
Okay.
Mzazi atavumilia lakini itafikia hatua yani atachoka. Sawa sawa na Khadija Kopa. Ina maana kwa stage ilofikia ina maana amechoka. Kutokana anaona haya sio mahusiano bali mtoto wake anapoteza muda. Sijui umenifahamu?
Anatumika.
Ehe, kwa ina maana mzazi kama mzazi kwanza ameacha mtoto wake aone kwamba akili yake ina survive vipi. Sijui umenielewa. Kwa ina maana mama kama mama anavyotupiwa lawama kila siku kwamba bi mkubwa vipi uone mtoto wako kwamba anapotea, uone mtoto wako kama anafanya chombo cha starehe, uone mtoto wako kama anadhalilishwa, uone mtoto wako anaishi maisha kama mzazi hana, sijui umenielewa. Kwa hiyo yule mama imefikia hatua kama kitu nini inamuuma. Kashaona kwamba huyu bosi mwenyewe msimamo hana. Sijui umenielewa. Kama kweli unampenda binti yangu ulimchukua kwenye hali kama ya usanii, mwisho wa siku mmekuwa kwenye mahusiano, basi mheshimishe. Sijui umenielewa.
Moe.
Ehe, inawezekana sawa. Sio kila kitu kusema kwamba mnaoana. Inawezekana sawa, hamuoani. Lakini basi mwanaume jaribu kujicontrol, jaribu kumpenda, jaribu kumlinda. Skendo sio nzuri. We ifikie kwamba yeye Diamond sijui na mwanamke huyu Diamond wamepigana busu, sijui Diamond wamekulana romance. Mama mkwe anaona vile vitu, atajisikiaje?
Hivi ungekuwa wewe ndio Zuchu ungeweza kuvumilia?
Yaani mimi kwanza jamani, ambacho hujui mimi moyo wangu mdogo.
Moyo wako mdogo.
Kaka, mimi moyo wangu mwezio mdogo kabisa.
Okay.
Yaani hauwezi kuhimili vitu vizito. Yaani moyo wangu mdogo. Mimi nikikwambia moyo wangu ulivyo kama wa kuku. Tena kama kuku wa broiler, yaani bora wa Kiswahili kidogo ana uvumilivu. Mimi moyo wangu mimi mdogo kabisa kama kuku wa broiler. Mimi vitu vizito mimi si vitaki. Mambo sijui moyo wangu mimi kuchezesha chezesha, moyo wangu pate kreki aka. Moyo wangu mdogo, mishipa ya damu iliyokaa kwenye moyo wangu midogo kabisa. Kwa hiyo ukiuchezesha kama huo inapasuka siponi.
Maneno yote lakini moyo wako mdogo.
Moyo wangu mimi mdogo jamani, hauwezi kuhimili vita kama anaohimili Zuchu. Na ndio maana kwa mwenye maisha unaambia ukubwa sio tatizo. Unawezekana mkubwa lakini usiweze kuvumilia vitu. Mimi leo ndo naamini kauli. Kutokana na yule mtoto mdogo lakini inaelekea na moyo mkubwa kama wa ng'ombe. Ndio maana anahimili ile mikiki yote. Mimi siwezi. Na kama nimekupenda, nimekupenda kutoka moyoni. Walai mimi nakuloga tu, tulie basi. Bora tu.
Mloga.
Muda mwingine moyo unashindwa kuacha kile kitu. Nifanyaje? Natafuta mtu wangu Konki Master, bwana mimi bwana nampenda, niwe naye, nitambe naye peke yangu basi. Kama nimeshindwa kuachana, nitatumia njia mbadala. Kutokana kwenye mapenzi kakaangu, mapenzi kitu kingine. Wewe una moyo wako, mimi na moyo wangu, kila mtu ana moyo wake. Inategemea moyo wako unapeleka moto kiasi gani. Sijui umenielewa. Inawezekana mimi moyo wangu unamiliki system charge 20%, wako 80%, mwingine asilimia ngapi? Kwa hiyo siwezi kulaumu asilimia kubwa, huyu Zuchu bwana anamng'ang'ania Diamond vina mwenyewe kashakwambia king'ang'a. Wewe unajua moyo wake una asilimia ngapi? Asilimia zake jamani pengine ndogo. Sijui umenielewa. Mimi nilishachunguza, nishapiga kelele sana kwenye media, lakini mwisho wa siku nikajua yule binti nini? Ana mapenzi ya dhati.
Kwa Mondi.
Sijui umenielewa, anampenda, sema tu alipopenda ndio changamoto. Sijui umenielewa. Yaani sasa yeye amelafu afu mwenzie mambo yake bado yapo mengi. Sijui umenifahamu. Kutokana kwa hii skenda ya juzi tu kwamba yule binti kutuma zile picha, mimi nilitegemea pengine Huba litakuwa kwenye hali mbaya. Ndio kwanza Huba lipo hoti hoti. Huba linaunguza kama maji ya gesi.
Ndio kwanza wameanza.
Ehe, wewe umeelewa hapo? Mimi hapa tu ghafla binivu baba mtu anionyeshe picha za Bavintishi wapo live, unaambiwa na huyo mwanamke, we kaka. Mimi atanikuta kwetu tena haje na watu wazima waloshiba anibembeleze.
Na si mara moja.
Oho, nimekuambia waje watu wa kulungwa kabisa, watu na ndevu ambazo zile nyeupe wanibembeleze nirudi. Kaka, inauma wewe. Mapenzi kitu kingine jamani. Inaumiza, moyo unavuta. Lakini Diamond mwanzo anajua kabisa ni ambacho hujui kwenye maisha. Mwanaume akishajua kwamba wewe unampenda, yani tayari ushampa udhaifu. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo Diamond anajua kabisa kwamba yule binti anampenda. Kwa mpaka imefikia hatua mama mtu ameingilia kati, na maana ishamuuma kama mzazi.
Ndio maana
Ndio maana akasemaje, kama inawezekana niko tayari kurudisha gharama yoyote. Kwa hiyo ina maana kwa mzazi kama kitu tayari nini kashachoka, kashaona mtoto chombo cha starehe, alafu mtoto mwenyewe hajitambui, anasusa anarudi, anasusa anarudi. Sasa kwenye maisha ya mapenzi, sio kwa msanii tu, hata kwa wewe kaka. Mke wako anapokukosea, mara unasusa unarudi, unasusa, anakujua wewe mdhaifu. Mimi nitafanya kosa, nitaomba radhi, yataisha. Kuwa na msimamo basi hata kidogo. Tingisha, kaa basi hata miezi mingapi nini, kama alivyofanya Kajala. Sijui umenielewa. Maisha haya kuachana kurudiana, kuachana kurudiana. Yaani anajua kabisa wewe moyo wako wewe hauwezi kuhimili vita. Atafanya kosa huko, mwisho wa siku atakuja atakuomba msamaha, atakwisha. Hakuna jamani mahusiano ya hivyo. Mwanaume ambaye anayekupenda atakuheshimu. Kikubwa kwanza kuheshimu. Hakuna mwanaume ambaye achepuki jamani. Tuongeeni kabisa. Lakini lazima mwanaume akulindie heshima yako. Fanya mambo yako mtu basi asijue. Awe kila siku tu. Hujawahi kumkamata Zuchu. Hatujawahi kusikia kwamba Zuchu ana date na mtu fulani tukapata kuliongelea. Lakini huyu kaka yeye kila siku habari mpya ya kwake. Alafu kwa kuruka sasa Mungu alivyomjalia domo kama bakuli la ugonjwa la uji la Muhimbili.
anaruka.
Na kuchamba vizuri tu. Kutokana sio vizuri mpaka mzazi mwenzetu anaingilia kati na muuma.
Aache kumchezea.
Alafu kingine huyo mtoto mdogo jamani. Mimi nimeshasema huyo mtoto mwenzio hajui bado mambo ya mapenzi, hajui. Na ndio maana mimi king'ang'a namng'ang'ania yule, yani kwa kifupi sijui niwaeleze vipi. Yani huyo mtoto tuseme, yani ujue ambacho hujajua, mikulubembe. Unaona mikulubembe kama kina Zari hakutaka mambo mengi. Wewe unasumbua kwa nini ngedere poli?
Zari kajiondoa mwenyewe.
Umenielewa? Akajiondoa. Kina Hamisa Mobeto amejiondoa.
Hataki mapicha picha.
Kina Wema amejiondoa, kina Tamasha amejiondoa. Sio, umenielewa? Kutokana wale wanajua mahusiano, walishapitia na wanapitia na wanajua kabisa mimi nikiachana naye leo kesho napata mchati mwingine. Lakini kile kitoto hakina ujasiri huo. Sijui umenielewa, hakina ujasiri huo. Kuna wengine ambao hawaelewi pointi zangu, utakuta mtu ana comment, Marvin Tishi una wivu, mwache mtoto watu vina hivyo. Mwenye wivu wewe unataka mtoto wa mwenzio aendelee kutumika.
Kwa hao wana wivu.
Sijui umenielewa? Hey, mtu kabisa anapata ujasiri anaandika makomenti, wewe Mavintishi kinakuuma nini? Naona komenti zenu nasoma guli very very. Oh, Mavintishi wewe ushazeeka. Mwache Zuchu ajili hela zake. Sisi tunachoongelea hapa uchungu wa mwana ujue mzazi. Mimi nimeenda leba, najua uchungu mzuri tu.
Wewe umekuwa mzazi.
Sijui umenielewa? Wanawake wote ni wazazi. Unapoona mtoto mwenzio anapotea, mimi siongelei, mimi nilichoongelea, mimi ni mzazi.
Umekuwa mzazi wa Zuchu.
Kama mama Diamond amezaa kwa uchungu, na mimi vile vile nimezaa na watoto. Unapoona mtoto wa mwenzio anapotea, kwa nini tusiliongelee hili swala? Lakini wewe na ujasiri wako kabisa unaenda hapo na comment, Mavintishi umezeka, acha wivu, unataka Diamond awe nawe. Wewe kijana koma. Ushike adabu yako. Mimi Diamond yule na mzawima huku navuta sigara kali na smart nusu.
Jamani.
Jishikilie bwana, ananipata wapi mimi yule Diamond?
Kwanza wewe kukuja Uswahilini kwa kujaje?
Hata kama aje Uswahilini, naanzaje kutamani mtoto mdogo kama yule? Naanzaje kutamani mahusiano ya watoto wadogo kama wale? Oya, angalieni komenti zenu. Mimi nina uwezo wa kumzaa Diamond yule pale huku na cheza rede. Kwa hiyo jamani, punguzeni. Sisi lengo letu kuweka mambo sawa. Yule mtoto anavyozidi kuchezeka, thamani yake soko linazidi kushuka. Si umenielewa? Soko inazidi kushuka. Mwanaume anayekupenda atakujali, atakuheshimu, hatukatae mtu kuchepuka. Afanye mambo yake kimya kimya. Lakini mpaka kila siku inavuja inavuja, inakuaje? Tumuonee huruma yule mtoto, bado mdogo, hajui chochote. Mtoto bado hajazaa, kuna malazi. Kuna malazi, na ndio maana amefikia hatua mzazi kama mzazi imempeni kwenye moyo. Sijui umenielewa?
Imemoma.
Imempeni, imemuuma. Inakuwaje? Kutokana yule bado mdogo, Khadija Kopa anategemea wajukuu. Kwa baadaye. Sasa kama baba kila siku ingiza toa ingiza toa huku na huku, wavino na baa, ulifikiri inakuwaje? Malazi, mtoto watu anaambulia malazi bado mdogo. Mamake atavuna nini?
Okay, sawa. Kwa maana hiyo sasa, Khadija Kopa ameumizwa sana na kitendo cha Diamond Platnumz kubadilisha badilisha wanawake na kuto kumuoa mwanaye, ingali ya kwamba aliahidi kwamba mwaka huu kuanzia mwezi wa pili hivi atamuoa. Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu, akiwemo Jux ambaye amefunga ndoa hivi karibuni.
Yaani ambacho hujajua kakangu, mimi nimesema yule kaka sio muoaji. Yaani sio muoaji, mtu ambaye ana lengo na wewe, mtu lazima anakuwa na heshima yake. Sawa, anakuwa anakuheshimu kama anajua mimi na mke mtarajiwa, anakuwa anakuheshimu. Lakini wewe muoaji gani wewe unavyomuona? Katika wanawake wote alioruka nao kashai kutuonyesha hata ndoa moja tu ya bahati mbaya. Wewe fikiria, ndio maana nimesemaje huyu sio muoaji. Huyu ana jambo lake. Kwa huyu binti mdogo ana jambo lake. Sema huyu binti bado ubongo wake umeganda, hana fahamu za kushtuka, na ndio maana mama mtu ameona hapana, hii nini, bado binti yangu mdogo. Jamani, naomba mtoto wangu apumzishwe. Sijui umenielewa? Kama gharama kuvunja mkataba mimi nitalipa.
Gharama yoyote
Sijui umenielewa? Gharama yote mimi nitalipa. Ameumia. Sijui umenielewa? Ameumia kutokana na mama akiamka Zuchu asalitiwa. Mama akilala akiamka Diamond hawa na mwanamke mwingine Zuchu asalitiwa. Yaani hapati kwamba habari nzuri. Habari nzuri hapana. Wewe unamtumia mtoto wako una kibali gani? Wewe kaka, hebu badilika. Kama huna ratiba ya kuoa ni bora ungemwacha huyo binti awe tu msanii wako. Angebaki tu kwa msanii wako basi ingetosha kuliko hivyo kumharibia kila siku.
inatosha.
Maisha hayako hivyo. Angebaki kuwa msanii basi ingetosha. Tena ungemlea vizuri tu kwenye maadili ya kumpendeza, ili wewe uendelee na mikurubembe ambayo iloshindikana na mtume uruke nayo unavyotaka. Sijui umeelewa, lakini huyo mtoto unamharibia future yake ya baadaye. Sijui umenielewa.
Zuchu akijitoa pale WCB, kama mama yake atafanya kila ambacho anakiona kwamba yupo tayari kulipa gharama zozote ili Zuchu ajiondoe pale WCB, unahisi kutakuwa kuna msanii gani wa kike ambaye atatamani kuingia pale?
Ambacho hujajua kwa sisi wa Tanzania, yani kila msanii anatamani afike pale kwenye lile jengo. Sijui umenielewa. Na hata kama Zuchu akitoka, atatokea msanii mwingine ataenda pale, sijui umenielewa, atatongozwa, atakubali. Si anatembea na msanii mkubwa? Yaani hajui kwamba mwenzangu mateso alopitia ni mateso gani. Sijui umenifahamu mpaka hapo. Hajui kwamba ni mateso gani ambayo alopitia. Lakini yeye atakachotaka nini?
Na yeye haingie. Na ndio maana hata kwa watoto wa kike utakuta mwezio nyumba hii na hii mwezio kaachika. Lakini mwanamke unatamani uingie kwenye ile ndoa. Sijui umenielewa?
Sababu ina riziki.
Ehe, ai babwe, kama kashindwa acha sisi tule. Uwezo ukajua mwezio kilichomtoa kapitia changamoto gani?